Habari ndugu wapenzi wa VTV Manyoni. Leo tupo uwanjani tukiangalia mechi kubwa sana kati ya Mbao FC pamoja na watoto wa nyumbani Blue Swallows. Leo hii tupo na kiongozi wetu mkubwa sana wa Madifa, ni mwenyekiti wa Madifa. Hebu tumsikize anataka zungumzie nini kuhusu mpambano wa leo kati ya Mbao FC pamoja na Blue Swallows. Na mbele yangu hapo unayemuona ni mwenyekiti wa Madifa. Hem, tusikize anasema vipi kuhusu mpambano wa leo kati ya timu kubwa sana inayoshiriki ligi kuu ikicheza na timu ya nyumbani ya Blue Swallows. Mwenyekiti wa Madifa, karibu sana, naomba uwaelezee wachezaji kuhusu mpambano wa leo unasemaje?
Naam. Kama ambavyo tumetoka kuona mpira umeisha, lakini tuna furaha sisi kama chama cha mpira kwamba tumeweza kuleta timu kubwa, timu ya Mbao kwenye uwanja wa Jembe Stadium kwa ajili ya mechi ya kirafiki kati ya Blue Swallows na timu ya Mbao. Mchezo umeisha kwa timu ya Blue Swallows kufunga magoli 2-0, lakini sio vibaya kwa sababu timu yetu ndio inaenda kushiriki ligi ya mkoa, lakini tumecheza na timu ambayo iko Super League. Lakini mimi naamini kwamba ni mwanzo mzuri na vijana wamejitahidi kuonyesha uwezo wao. Wamekuja kufunga kipindi cha pili kwa bahati mbaya sana, lakini vijana wamecheza mpira mzuri.
Unaamini kwa mchezo huu katika timu yako ya Blue Swallows ulivyoiona, ndiye umejifunza kitu gani katika marekebisho ya mpambano ambao unategemea kwenda kucheza ligi kuu kama ulivyosema? Unaamini warekebishe wapi, watengeneze wapi ili waweze kusonga mbele?
Naamini viongozi wapo, walimu wa timu wameona, lakini kwa kweli timu sio mbaya, inahitaji marekebisho madogo sehemu ya midfield kidogo na defense, lakini timu iko vizuri. Naamini watafanya marekebisho kwa sababu wameona mapungufu yake, lakini pia tukumbuke tumecheza na timu ya Super League na hii ni timu ya daraja la tatu. Tunaamini kwa kiwango kikubwa imeonyesha uwezo, tunaenda kufanya vizuri.
Asante. Je, katika ugeni huu uliokuja leo ambao FC, je, leo ni leo tu au utakuwa ni endelevu kuwaita wageni kwa ajili ya kujipima uwezo wa watoto wetu wa nyumbani hapa ili waweze kujiandaa vizuri na ligi inayojiandaa? Ni leo tu au itakuwa ni endelevu?
Kwa kweli malengo ni endelevu kwa sababu bahati nzuri wilaya yetu ipo njiani. Kwa hiyo timu nyingi zinapita hapa kwenda kucheza mechi mbalimbali. Tunaamini baada ya mechi hii tutatafuta mechi zingine nyingi zicheze, na tunaomba tu popote ambapo wanasikia timu za daraja la kwanza, timu za Super League, daraja la pili zipite Manyoni zicheze kama ambavyo wanaona watu ni wengi, watu wametoa hamasa, lakini pia ni timu nzuri zinazotoa mazoezi kwa timu zingine. Kwa hiyo tunaamini watakuja kufanya mazoezi, watapata sehemu ya kupumzika. Tunatoa huduma kwa kiwango ambacho tunacho, tunahudumia timu kwa maana ya malazi, tunatoa chakula. Lakini tunaona jinsi gani tunaweza kugawana ambacho kinapatikana getini na wao wapate kuongezea, kwa sababu hali ya mwaka huu inaonyesha kabisa timu nyingi zina hali ngumu ya uchumi, lakini wanapita kwenye maeneo ya wilayani namna hii zinapata hela ya kuongeza kwenye mapungufu yao. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba sisi hapa kufaidika kuona mpira mzuri, lakini na wao pia wanafaidika kwa sababu wanapata kuongezewa kile ambacho kinapatikana uwanjani.
Asante ndugu mwenyekiti wa Madifa. Je, unawashauri vipi wapenzi wa soka wa mpira wa mguu kwa wilaya ya Manyoni juu ya kuipa sapoti timu yao kama jinsi walivyoonekana hapa wanavyojiandaa kwenda katika ligi ya mkoa?
Manyoni watoe support kwa maana kwamba vijana wakipita kuomba michango wawape, lakini pia inapotokea mechi kama hizi, hiki kiingilio chao ndio kinachosaidia timu kwenda kucheza mkoani. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi, lakini pia tuwape support vijana, bado wanahitaji mchango wao na kule watakuwa ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo muda wote watapita kutafuta uwezekano wao kupata, lakini tunasema tu tunawashukuru sana kwa kushiriki na waendelee kuja pale tunapoita timu kwa uwanjani.
Asante ndugu mwenyekiti wa Madifa, nadhani toka mwanzo kujitambulisha majina yako, labda watu wangekufahamu wewe ni nani, unaitwa nani, watu wanaweza wakahitaji namba zako za simu, je, wanakupataje kwa ajili ya kusaidia timu yetu hii ya Manyoni?
Mimi naitwa Rajabu Mnosha, namba yangu ya simu ni 0754 39 605.